My names are Waweru Wairimu. I'm the chairperson of Isiolo Journalist. Na siku ya leo tuko hapa to stand in solidarity with journalists across the country and say no to use of excessive force on journalists covering various activities in the country, including the anti-government protests. We want to stand with other journalists across the country kusema enough is enough. It is very unfortunate that journalists who are wearing coats, who are wearing merchandise that are marked as press, tunaona wakipigwa na askari. Yesterday, a journalist working with Africa Uncensored pia aligongwa na tear gas canister. And these are people who have badges. These are people whose the clothes that they've worn ziko na markings to show they are press. It is so unfortunate. It is very disappointing for the state to start attacking people who are partners. We want to tell the government that we are not their enemies but partners. And as the fourth estate, we will not hesitate. We will not stop from doing our work, that is watching over them. We must ensure there is accountability. We must support the mwananchi. And sisi tumesema as journalists, we are not supporting the looters. Our work is to report what is happening with truth and objectivity as our code of ethics advises and guides us.
Jina naitwa Daniel Kalunge, mmoja wa waandishi wa habari hapa Isiolo. Jambo la kwanza nataka kuwapongeza maafisa wa polisi ambao wanafanya kazi wakifuata sheria na wakiwa wanajua kazi yao. Tunajua kwamba ingekuwa si wao, usalama ungekuwa bora katika nchi yetu na sisi wenyewe hatungekuwa vizuri. Lakini ningetaka kuwakashifu wachache ambao wanatumia nguvu zao isivyostahili. Wale ambao wameaminiwa na serikali na bunduki ama na silaha ili kuweza kuwalinda wananchi na wanawadhulumu wananchi na pia wanawadhulumu wanahabari. Sisi tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya mwanahabari ambaye aliweza kupigwa risasi tatu pale Nakuru, na the following day ama siku ingine tukaona mwanahabari mwingine mkongwe akiweza kudhulumiwa na maafisa wa usalama, na vile vile wengine pia wanaendelea kupigwa na tear gas na mambo kama hayo. Hayo ni mambo ambayo hajastahili. Tunajua kwamba katiba yetu katika ibara ya 33, 34, 35 inatupatia nguvu ya kuweza kufanya kazi yetu bila kuingiliwa ama bila kushurutishwa na bila kuwa na ushawishi wowote kutoka nje. Hivyo basi inafaa hiyo haki iweze kuzingatiwa na wote wale ambao wanahusika, wawe ni wananchi, wawe ni maafisa usalama, wote, kila mtu aweze kufanya kazi yake bila mwingiliano wowote ambao unaathiri yeyote. Jambo la mwisho ni kwamba kwa wanahabari, endeleeni kufanya kazi yenu bila kuogopa, kwa sababu mmehakikishiwa hayo na katiba, na pia tungetaka serikali iweze kulinda wanahabari kwa sababu mara nyingi wanakuwa katika hatari kutokana na kazi yao ambayo wanafanya.
Kwa majina naitwa Adija Liban, mwanahabari kutoka kaunti ya Isiolo. Pia nimekashifu na nimeilaani kitendo ambacho polisi wanatumia nguvu kuwapiga wanahabari na pia waandamanaji. Sasa nashindwa ni kwa nini wanatumia nguvu kwa wanahabari. Wanahabari ambao hawana silaha, silaha yao ni kamera, recorders, unaona? Sasa nashindwa ni kwa nini wanatumia nguvu kwa wanahabari.
Jina naitwa Jacqueline Mungathia na mimi ni mwanahabari hapa kaunti ya Isiolo. Ninakashifu vikali sana visa vya polisi kuwanyanyasa na kuwadhulumu wale wanahabari ambao wako pale kwa ground ambao wanafanya kazi yao, na si understand mbona jamini una attack msichana ambaye ako pale kazini. Sana sana pia kaunti ya Isiolo pia haijaachwa nyuma because kumekuwa na threats, na pia wakati mwingine unapata mwanahabari anakandamizwa kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo mimi ningependa kuomba kwamba IPOA waweze kuangazia swala hilo kwa makini zaidi, waweze kuchunguza swala hilo kwa sababu ni very unfortunate ku attack a journalist ambaye ako pale kazini, ambaye anafanya kazi yake na hana silaha yoyote ile.